Tunaendelea, nisema asante sana wana IBM Channel, asante sana baba wa kivita, ukuu wa Mwafrika, ijue Afrika na historia ya dunia. Ukiangalia ni wazi kwamba kuna ndugu yangu mmoja amesema kwamba Vladimir Putin hawezi kuwa na akili kuliko dunia nzima. Ni wazo hili nimelipokea. Jamaa anasema Vladimir Putin hawezi kuwa na akili kuliko dunia nzima. Tunasema ndio, ni wazi kwamba ni kweli hawezi kuwa na akili kuliko dunia nzima, lakini angalau yeye amejaribu, angalau yeye amethubutu, angalau yeye ameamua kujitoa kimasomaso, angalau yeye amejitoa kutetea nchi yake, angalau yeye amewafundisha Wamarekani na wazungu adabu, angalau yeye amethubutu kuinyenyua Urusi kwa kipindi cha miaka 15 ikafika pale ilipo leo. Angalau yeye amethubutu kukwepa kupambana na vikwazo na unyang'au wa magharibi. Angalau yeye amethubutu kurudisha maeneo yote ambayo yalikuwa yako chini ya Ukraine, maeneo ambayo hapo mwanzo kabisa yalikuwa ni maeneo ya Urusi. Angalau yeye amethubutu kuonyesha kwamba hii dunia sio ya magharibi peke yake, hii dunia sio ya Marekani peke yake, hii dunia sio Waingereza Wafaransa peke yao, hii dunia hii ina wenyewe. Angalau yeye amethubutu kuonyesha upinzani, kuonyesha utabe, kuonyesha utata, ameifungulia dunia na kuanika wazi mabaya, maovu, upuuzi na ushenzi wa wazungu. Angalau yeye. Kwa hiyo ni kweli kwamba hawezi kuwa na akili kuliko dunia nzima, ni kweli hawezi, lakini angalau Vladimir Putin ametufungulia njia. Angalau Putin ametuonyesha kwamba Marekani kama Marekani ni mpenda vita, Marekani ndo anayefadhili ugaidi, Marekani ndo anayefadhili ugaidi barani Afrika, Marekani mtu pekee ambaye anaongoza kwa wizi wa mafuta duniani, Libya huko, Sudani huko, Iraki huko, Syria huko, kote huko amekuwa ni mwizi mkubwa, ambaye ni mwepesi. Marekani ni mwepesi wa kutengeneza migogoro, alafu mwisho wa siku akanufaika yeye, angalau yeye. Kwa hiyo naunga mkono mawazo hayo, niseme ni kweli kwamba hawezi kuwa na akili, lakini angalau amethubutu. Asa huenda China pia. Kwa nini China basi? Kwa nini China basi mpaka sasa hivi wasema Mchina hajaingia kimasomaso, hajaingia vitani? Labda pia ni kwa sababu tu anajua kwamba vita siku zote sio vizuri, na watu wafahamu tu kwamba vita siku zote huwa sio vizuri, na vita vinaharibu sana uchumi, na vita vinapoteza vijana wengi. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia nchini Ukraine kwamba nchini Ukraine mambo ni hohe hai, mambo ni mabaya mno. Nchini Ukraine watu wako bize, wanauawa, vijana wadogo wanakufa nchini Ukraine. Kwa sababu gani? Sababu ya vita. Na Zelensky ameamua kuingia mtegoni, ameamua kuingia mtegoni, ameamua kuungana na Marekani. Marekani ni warmonger. Marekani anapenda vita. Vita, Marekani ananufaika na vita, anauza silaha, anafanya majaribio ya silaha. Pale ni kwamba ni wazi Marekani anapigana na Urusi, lakini Zelensky hajajua hilo kwamba watu wake wanauawa, wanakufa mno. Angetumia njia nyingine ya kutatua ama kumaliza mgogoro wake, lakini hilo bado hajaliona, hilo bado hajaliona na bado mtandao. Lakini pia kikubwa ni kwamba ndani ya hizi siku mbili tatu hapa tumeshuhudia kwamba wakaguzi wa Umoja wa Kimataifa wanaosimamia swala zima la vinu vya nyuklia ulimwenguni walipata nafasi ya kwenda kutembelea kuangalia moja ya kinu kikubwa zaidi nchini Ukraine ambacho kipo chini ya utawala wa Vladimir Putin kwenda kukagua. Hata hivyo tumeshuhudia wazi kwamba Zelensky ajabu kutuma makachero makamanda kwamba atumie mwanya huo aidha kuteka hilo eneo la ambalo liko Zaporizhia, kuliteka na kuchukua na udhibiti wao kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini mwisho wa siku majaribio yote aliyofanya makamanda ama makomando wa Ukraine yamekwama. Na tuliona mara kwanza mwanzo kabisa Uingereza aitoa amri kwa Zelensky, aitoa amri kwa kwamba Zelensky apambane ajuavyo yeye, apambane ajuavyo, lakini ahakikishe kinu cha nyuklia ambacho kipo Zaporizhia kinarudi katika mikono ya Ukraine, lakini imeshindikana. Na tumeona mwisho wa siku ni kwamba tukaona kwamba Marekani, Uingereza Na Ujerumani na Ufaransa baada ya kuona majaribio zaidi ya 6-7 ya kurudisha mji wa Zaporizhzhia ambao una kinu kikubwa cha nyuklia barani Ulaya imeshindikana. Sasa wanaomba watu wakae mezani waongee wamalize kiutu uzima. Lakini hata hivyo bado kuna changamoto kubwa sana. Sasa vita labda huenda China amejua wazi kwamba hapa ni ngumu. Labda huenda China ajibu kufikiria madhara ya vita. Sasa bora kipi? Apoteze Taiwani au aingie vitani? Atafanyaje? Bado anaumiza kichwa, tuangalie. Lakini muda ndo mwalimu wa kweli. Muda ndo mwalimu sahihi. Tusubiri madhara itakuwaje. Lakini pia kikubwa zaidi, Mchina pekee pia Mchina anaogopa sana uchumi wako utakufa, kwa sababu kupandisha uchumi wa China, China ametumia nguvu kubwa mno, damu imemwagika, jasho limevujika, akili kubwa imetumika kuifanya China ikafika pale ilipo leo hii. Mchina anaangalia wazi afanyeje? Akiingia vitani ni mtego pia. Lakini Marekani anajitahidi sana. Marekani anapambana sana kuhakikisha kwamba anaidhibiti China barani Asia, anaidhibiti Urusi barani Asia. Tumeona amepeleka baadhi ya wanajeshi hapo Singapore. Tumeona pia kuna kambi ya Marekani iko Japan. Tumeona pia akapeleka baadhi ya silaha zake akapeleka nchini Australia. Tumeona pia anapambana sana hapo Taiwani. Tumeona pia kwa Marekani iko busy kipindi hiki, anatumia nguvu kubwa sana, anatumia uwezo wake wote kumdhibiti mchi, sababu Marekani amejifunza. Amejifunza Marekani kutoka kwa nani? Kutoka kwa Urusi. Amejifunza kwamba akienda kulalala hivi itafika sehemu mashariki yote yote itakuwa iko chini ya Urusi, itakuwa iko chini ya China na mataifa mengine ama Korea ya Kaskazini. Lakini pia tumeshuhudia kwamba nchini Korea Kusini watu wameandamana wakidai kwamba hawataki vita, hawako tayari kuona damu zimwagika. Raia wa Korea ya Kusini wameandamana kupinga vita kwa sababu wamesema hawataki vita. Na vita ndio vinarudisha nyuma sana maendeleo ya dunia. Vita vinasababisha majanga makubwa sana duniani. Vita vinaleta njaa, vita vinaleta magonjwa, vita vinaleta ukosefu wa amani, vifo na matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni wazi kwamba Marekani sasa hivi amesimama kidete. Amesimama kidete, anataka kuonyesha umwamba nguvu yake iko wapi. Lakini je, vita vitasaidia? Na cha ajabu sana, kwa mwaka 2010 mpaka sasa hivi tumekuwa na series of war, a series of war. Vita vimekuwa vingi mno, vingi mno. Ukiangalia huko vilianza hapo Libya, ikaenda huko Misri baadaye, ukiangalia huko Sudani huko, ukienda huko wapi huko Syria, nenda huko Iraki, nenda huko Korea Kaskazini na Korea Kusini, nenda huko Mashariki ya Kati Palestina na Israeli, nenda sijui wapi huko Lebanoni, nenda huko Afghanistani, nenda huko si Kongo, nenda si vita, vita, vita ambavyo vimechangia pakubwa kuanguka ama kufa kwa uchumi wa dunia, na vijana wengi wamekuwa wakipoteza maisha kwa sababu ya vita. Yangu ni hayo tu, lakini pia ukiangalia kidogo maoni huku ya wana IBM channel, siwezi kuwasahau nyinyi ndugu zangu, na wakubali sana, mmekuwa tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mmoja anasema kwamba nawashangaa sana, nawashangaini sana mnaomtetea dikteta Putin. Kama mnajua malengo ya Putin ni kuteka maeneo ya Ukraine na kupora rasilimali za Ukraine, na huku akifanya uharibifu na mauaji kwa taifa la Ukraine, akiwadanganya kwa propaganda za uongo. Ukraine kuna wanazi, kuna mashoga yanataka kujiunga na NATO. Acheni utumwa wa kifikra, simamieni ukweli na haki. Kinachofanya Urusi nchini Ukraine ni uonevu mkubwa. Ni kweli, ni kweli ndugu yangu, nimekupata bila chenga. Kinachofanywa na Urusi nchini Ukraine ni uonevu mkubwa. Ni kweli kabisa, ni kweli, haujakosa. Lakini je, kati ya Urusi na Marekani ni nani ambaye amemwaga damu za watu wengi zaidi? Kati ya Urusi na Marekani ni nani ambaye ametengeneza migogoro mingi zaidi? Kati ya Urusi na Marekani ni nani ambaye ni mwizi wa rasilimali za watu duniani kote? Kati ya Urusi na Marekani ni nani ambaye ametengeneza vibaraka ulimwenguni kote? Ni nani? Kati ya Urusi na Marekani ni nani ambaye amehusika na upandikizaji wa viongozi wa hovyo vibaraka ulimwenguni? Ni nani? Kwa hiyo ni wazi kwamba sio propaganda. Urusi anasimamia kile kilicho chake. Anasema ujiangalie sana usije ukaanguka. Urusi analinda wananchi wake. Urusi anapigana maslahi yake. Asipoingia vitani leo, Urusi asingevamia Ukraine, Ukraine huenda ingekuja kuvamia Urusi. Kwa hiyo jua ya kwamba hawa ni watu wakubwa, ni mahasimu wa muda mrefu, wanashindana, mwenye nguvu atakayeshinda, mwenye haki ataibuka kidedea siku zote. Ndivyo jinsi ilivyo. Lakini pia kuna maoni mengine ya ndugu yangu mmoja anasema kwamba jamani, mimi napenda haki, ila kwa Marekani anavyofanya sipendi kabisa. Mimi niko Urusi. Huyu ni mwamba mmoja anasema yeye yuko Urusi, anapenda haki siku zote, lakini kwa Marekani anavyofanya anasema hapendi hata siku moja. Anasema Mpoki Buya na mwalimu Isaa mnasemaga ukweli kabisa, kwa Urusi ni dude likubwa. Leo katika DW, mkuu wa majeshi wa Ujerumani amewaonya Umoja wa Ulaya wasidharau nguvu ya kijeshi ya Urusi, kwani ana uwezo wa kuanzisha vita kwa Ulaya nzima. Huyo ni mwamba Vladimir Putin, ana uwezo wa kuanzisha vita kwa Ulaya nzima, na ndio maana anasema kwamba wazungu wawe makini sana, anaweza akageuza Ulaya kuwa kivichaka vya mbwa mwitu. Asante sana Lukman Rajabu. Kwa anasema kwamba Putin, piga kazi, ondoa vibaraka, piga kazi. Lakini yote hayo tu ni mawazo ya wanazengo ya kulungwa. Ye, asanteni sana. Mimi yangu ni hayo. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Iseme ya kwamba asante sana wana IBM, asante sana Shio The Rich Voice wa Baba wa Kivita na historia ya dunia. Siku zote ugomvi wako wewe na majirani zako usije ukahamishia wapita njia. Asanteni sana, asanteni sana.